Karibu sana ndugu mtazamaji katika hii kituo yetu ya Sembe TV. Leo tunawaletea tabia aina mbalimbali. Kama sasa unakuta mtu ni rafiki yako kabisa, na huyu rafiki ukiangalia ni rafiki wa ndani kabisa, rafiki wa damu. Anaamuka, anamwacha mke wake, anaenda kunyemelea mke wa mwenzake, mke wa rafiki wake kabisa. Anaenda kumwambia maneno ambaye ya kufunja ndoa. Na mimi ninauliza, kufanya kama njia hiyo, rafiki wako, rafiki wa ndani, eh? Kama sasa, hebu tazama mtazamaji.
Hapa ndio kwa Mla Chake.
Eh, karibu hapa ni kwake.
Oh, sawa sawa.
Karibu ingia ndani.
Sababu hapa ni kwa Mla Chake na vile tuko hapa, wacha nirudishe mlango kidogo.
Eh, Eh, Sawa.
Kuna kitu nataka nikuambie. Eh, wacha nirudishe mlango.
Sawa.
Sasa kaka,
Ni kitu gani hiyo unataka uniambie?
Amoja wewe tengeneza kitanda.
Pesa hakuna.
Pesa.
Pesa.
Oh, yeah.
Karibu, karibu keti.
Wacha ni mimi nikaa hapa.
Sawa.
Sasa na huyu mzee ako na na ni mzee ako na pesa.
Hata sijui kueleza. Tabu tu, shida tu.
Sasa kitu utafanya, hesabu wewe ndio unapiga maisha yako na vile unataka ikue wewe mwenyewe, uamuzi ni wako.
Eh, eh, Eh,
Wacha niachane na hayo.
Sawa.
Sasa huyo mzee mwenye anajulikana hivi ako na pesa na hana hata meza.
Eh.
Sasa hii ni tabu gani? Hii ni tabu gani sasa? Na wasichana ni wale anapenda.
Anapenda wasichana?
Virukusuati hivi yake.
Anapenda wasichana?
Si nilikuwa huko juu nikasikia msichana mwingine akimpigia simu.
Oi Mungu.
Sasa
Eh.
ile simu yenye imepigwa nafikiria kama alikuwa hapa.
Alikuwa hapa, simu ikapigwa, nikataka kuangalia simu akakataa, akanifokea sana.
Si unasikia? Unafikiri ni wao?
Kumbe ni wasichana.
Kitu utafanya saa hii,
Eh,
uamuzi ni wako, kwa sababu sitaki nikwambie wewe kama shemeji yangu ukae maisha ya kuteseka namna hii.
eh, eh, Eh.
Alinunua maziwa asubuhi, Jioni mlikuwa nini?
Hakununua, alienda. Hakuna, tulilala njaa.
Mlilala tu hivi?
Mm.
Wewe ni shemeji yangu, piga hesabu hiyo ndio nilikuwa nayo, wacha niende. Sawa?
Sawa, asante.
Eh, nitarudi nikwambie.
Asante kabisa.
Eh.
Na ukuwa ukinichunguzianga.
Pole.
Sawa.
Pole.
Nimepona.
Mm.
Sawa. Hii mambo ni ukweli ama tu mimi sijawahi ona. Mimi sijawahi jua mume wangu anatoka anaenda anarudi sasa siwezi.
Hana hata aibu. Nauliza, je, huu ni ungwana kweli? Mwanaume kamili anaacha mke wake nyumbani, ananyemelea mke wa rafiki yake kabisa, rafiki wa damu, na hana hata aibu, anaingia mpaka ile kitanda, anaketi ile kitanda ya rafiki yake. Nauliza, na ukimwangalia kuna tumbo kubwa, ni mzee mzima, mzee wa heshima. Nauliza, je, huo ni ungwana kweli? Kufanyia rafiki yako vitendo kama hivyo si ungwana hata kidogo.